Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi Stella Manyanya amesema serikali itachukua hatua za kisheria kwa shule na wazazi watakaobainika kumkosesha elimu mtoto mwenye tatizo la mtindio wa ubongo. Naibu Waziri Manyanya ameyasema hayo jijini Dar es Salaam kwa niaba ya Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan wakati wa maadhimisho ya siku ya Usonji, ambapo pamoja na mambo mengine amesema watoto wenye matatizo hayo wanapaswa wapatiwe elimu sawa na watoto wengine. Taarifa ya Levina Kateule inasomwa na Ana Mwasioke.
Matembezi ya urefu wa kilomita 1 ikiwa ni kuonesha upendo kwa watoto wenye mtindio wa ubongo usonji jijini Dar es Salaam, ambapo baadhi ya watoto hao walishiriki katika matembezi hayo. Akizungumza katika maadhimisho hayo kwa niaba ya Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, Mhandisi Stella Manyanya amesema watoto wenye mtindio wa ubongo usonji wanapaswa kuendelezwa kama ilivyo kwa watoto wengine, ambapo serikali haitavumilia wale watakaobainika kuwatenga watoto hao kwa kukusudia.
Katika jamii zetu kwa muda mrefu tumekuwa kwamba swala la walemavu au watu wenye mahitaji maalum tunalipa uzito, lakini ni uzito kwa kidogo sana. Kwa mfano, ukiangalia katika shule nyingi zilizoko mjini na vijijini, jinsi uzingatiaji wetu kuhusu mlemavu ni mdogo, na utakuta kwamba hata miundombinu tunayoweka haifanani na uhalisia wa watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo sisi serikali, wajibu wetu ni kuona kwamba tunazidi kuhamasisha, na hili swala la kushughulikia watoto wenye mahitaji maalum au watu wenye mahitaji maalum kwa ujumla ni swala ambalo ni la wazazi wenyewe, walezi, jamii pamoja na taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali, kuwapa elimu bila ubaguzi.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Walemavu, Dr. Abdallah Possi amesema pamoja na changamoto ya miundombinu katika baadhi ya shule nchini, serikali itazingatia uboreshaji wa miundombinu hiyo ili kuweka mazingira rafiki kwa watoto wenye ulemavu, ambapo mwenyekiti wa dhehebu la Shia Azim Dewji akasisitiza upendo kwa makundi hayo.
Nitoe wito kwamba sio kila aina ya ulemavu inahitaji namna, haiwezekani kumjumuisha yule mtoto darasani. Wapo watu ambao wanaweza wakajumuika darasani. Kwa hiyo kama wale waliofanya hivyo basi wamekuwa na kinyume na taratibu za utoaji elimu, maana yake nini? Hatua za kinidhamu lazima zichukuliwe.
Mara nyingi watu hawaelewi, wanafikiria labda mambo ya uchawi au mambo ya nini, lakini haya sio mambo ya uchawi, haya ni purely kuzaliwa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi kuwapenda na kuwafurahia tunapokutana nao, tuwachekeshe. Watu hawaelewi kwamba hata kwa kumfurahisha mtu ni kumfurahisha Mungu.
Nao watoto wanasemaje kuhusu malezi na ndoto zao za baadaye?
Ukisoma unataka uwe nani?
Daktari.
Unataka uwe daktari?
Ndio.
Kwa nini unapenda kuwa daktari?
Kuwasaidia wagonjwa.
Watoto ni watoto kama sisi, na ni watoto ambao wanahitaji upendo kama sisi, ni watoto ambao wanahitaji malezi, ni watoto ambao wanahitaji kufundishwa kama sisi na sio kuwatenga.
Shughuli hiyo ilifanyika katika shule ya Almuntazir ya jijini Dar es Salaam. Ana Mwasioke, TBC.